Familia za wakongwe wanaoaminika kushiriki katika vita vya kumfukuza mbeberu na kulikomboa taifa katika ukanda wa Nyanza zimeanza mikakati ya kusajili wanachama wake wakilenga kujumuishwa kwenye orodha ya wale watakaopata fidia za familia za Mau Mau kutoka serikali ya Uingereza. Katika mkutano wa pamoja wa familia hizo kutoka kaunti sita za Nyanza ulioandaliwa mjini Siaya chini ya uongozi wa Mzee Paulo Matongo Okibo, mwanachama wa baraza la uongozi wa Mau Mau nchini, wameeleza kuwa uamuzi umeafikiwa baada ya kugundua kuwa familia nyingi hazitapata fidia itakapotoka kwa kuwa hakuna orodha kamili ya idadi yao. Wanaeleza kuwa katika ukanda mzima wa Nyanza familia hizo zinazidi 4,000.
Imeanza kufitilia maanane tutafidiwa, na hasa vile tunataka tufidiwe, hatutaki tuache mtu nje. Ingarako tumekuwa na challenges sababu hii mambo ya fidia lazima ujicommit.
Sisi ni waathiriwa wa Mau Mau Governing Council of Kenya, na sisi ni wale ambao tunalia kilio kimoja, tunatai haki zetu. Kama hatutatai, nani atakuja kutai? Kwa sababu wazazi wetu wote waliuawa, mababu zetu wote waliuawa na wakoloni, na walitumikia wakoloni wakawa wafanyakazi wao. Sasa imefikia wakati sasa tunatai haki yetu na tujue mazazi wetu wale wa zamani wamelipo nini.